Tunawakaribisha mabwana harusi. Mabwana harusi wote wamefika au wengine bado? Na mabibi harusi pia wamefika?
Amefika mashallah.
Naam, bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Leo tunaadhimisha siku kubwa sana katika mji huu kushuhudia nikah ya ndugu zetu, na hivi ndivyo Uislamu unatakaniwa uwe, kwa sababu Uislamu ni dini sahali sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia yasiru wala tuasiru, fanyeni mambo sahali wala msifanye mambo mazito. Kwa sababu kila binadamu awe ni Muislamu ambaye awe si Muislamu, inabidi aoe. Na hivyo hivyo nikah kwetu dakika 10 tushamaliza, sio? Sasa masharti ya nikah ni sahali kabisa, kupatikana na bwana harusi na kuwa anataka kuoa kwa ridhaa yake mwenyewe na hajalazimishwa wala hajagandamizwa. Kupatikana na bibi harusi na yeye amekubali kuolewa kwa ridhaa yake mwenyewe. Kupatikana wali wa bwana wa bibi harusi. Wali ni nani? Wali ni babake bibi harusi. Babake hayuko, babu yake. Babu yake hayuko, ni khilaf baina ulama, wengine wakakadimisha ami yake. Ami manake ni baba mkubwa au baba mdogo, ambaye ni ndugu yake baba kwa baba na mama, kisha ndugu yake baba kwa baba peke yake. Ndugu ya mama hawezi kuwa wali, mjomba hawi wali, ami ndio anakuwa wali, au ndugu yake bibi harusi kwa baba na mama, kisha ndugu yake kwa baba peke yake. Kama hakupatikana kabisa, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia sultan waliyu liman la waliya lahu, kiongozi wa Kiislamu mfano kadhi au mwakilishi wake anakuwa wali kwa yule ambaye hana wali. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha akatuambia, la nikaha illa biidhni wali wa shahidai adl, haipiti nikaha, hakuna nikaha, haikusihi nikaha illa apatikane wali, ridha yake na idhni yake na mashahidi wawili waadilifu waaminifu. Kwa hivyo apatikane bwana harusi, apatikane bibi harusi, apatikane babake au mwakilishi wa bibi harusi, wali wake, wapatikane mashahidi wawili, minimum watu watano, na mahari. Na mahari ni mambo ambayo ya kusikizana. Mathalan tumeambiwa kuwa kila harusi ikiwa mauna yake, gharama zake ni kidogo, ndio baraka zaidi. Kwa hivyo bibi harusi mahari yake ataka mfano 5,000, 10,000 na kadhalika. Alhamdulillah. Na si lazima alipe hapo kwa hapo, aweza akalipa kidogo kidogo. Kwa hivyo alafu kupea zawadi wazazi ni jambo ambalo halijakatazwa. Uislamu umetambua culture za watu, bora tu zile culture ziwe ndani ya hazijatoka nje. Mathalan mila nyingine watu katika vile vitu ambavyo vinaletwa katika harusi ni kibuyu cha pombe na vitu kama hivyo. Sisi kama Waislamu kuna red line. Red line. Hatuwezi kupita mipaka ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea. Tilka hududullah fala ta'tadua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea mipaka na akatuamrisha na akatukataza kuvuka hiyo mipaka. Kuna mipaka ambayo sisi hatuwezi kuvuka. Tamam? Mambo mengineyo kila ikiwa sahali ni sahali, ni bora zaidi. Mfano pengine katika mila nyingine wazazi wanaweka sharti kuletwa ng'ombe na mambo kama hayo. Madamu si dhiki na taklifu kwa kijana, hata kama ataleta baadaye hakuna shida, lakini badala ya mtu kuweka ng'ombe 10 pengine aweke ng'ombe mmoja.
Wazee, mzee, ulipooa ulilipa ng'ombe ngapi? Au ng'ombe nne? Sasa ng'ombe nne pengine kwa vijana, kwa vile saizi kuna corona, je, unaweza punguza ukafanya ng'ombe moja? Wacha tufanye discount. Sawa? Kwa hivyo hao bwana harusi baadaye atalipa baadaye ng'ombe moja. Unaonaje? Au tuteremshe chini tuweke mbuzi. Unaonaje hiyo? Tukubaliane. Tukubaliane badala ya ng'ombe tuweke mbuzi. Wajua mambo kuna corona bana. Mambo mazito. 1.2 million wa Kenya wamekosa kazi. 1.2 million wa Kenya, gazeti inasema hiyo, hawana kazi. Uchumi umeenda chini. Kwa hivyo badala ya ng'ombe tuweke mbuzi moja. Unaonaje? Mimi na negotiate kwa bwana harusi. Unasemaje? Mzee, wewe ndio mzee hapa. Kuna mzee kuliko? Hebu kuna mzee kumliko mzee nani? Cheme. Ni wewe tu ndio mzee. Na leo sasa hii tunataka kukata. Hii inaitwa agreement ya huu msikiti gani? Mayuge. Ndio. Council of Elders wa Mayuge wamepitisha leo kama mahari itakuwa mbuzi moja. Sema takbir. Umekubali? Mzee umesema takbir. Umekubali? Kubali bana. Mimi na Sheikh kutoka Nairobi anakuomba kubali Sheikh, mbuzi moja leo. Kuna corona au vipi Sheikh? Sisi tunaomba wewe kwa heshima yako na uzee wako punguza mahari, fanya mbuzi moja tafadhali. Hawana mbuzi, wewe uko na ng'ombe? Huyu hana ng'ombe bana. Mwangalie kijana maskini ana hamu ya kuoa lakini hana ng'ombe tatu. Punguza, punguza tafadhali. Mwenyezi Mungu amesema ingieni majumbani kwa milango yake. Sasa sisi tunataka watu waoe kihalali kwa ridha, sio kunyakua kwa dirisha. Sasa vile hawa wanakaa wananyakua kwa dirisha, sisi hatutaki watu wanyakue kwa dirisha, wanataka wabishe kwa mlango, watul buyuta min abwabia. Lakini vijana wanasema wazee wanatukanyagia, wanatuitisha mambo sisi hatuwezi. Kwa hivyo wachana na wazee, sisi tutanyakua alafu baadaye tutafikiria. Kwa hivyo badala ya wasilete kitu, na hivyo ndio wanafanya, wananyakua na torosha, wanapeleka Nairobi. Si afadhali upate mbuzi mbili au tatu badala ya upate kitu yoyote, lakini kihalali. Kasim, mzee Kasim, Sheikh Kasim, Mwenyezi Mungu ampatie afya, amzidishie umri, amjalie awe umri mrefu wenye taa na afya. Amfungulie kila la kheri na amjalie mwisho mwema. Takbir. Sasa mzee Kasim, hebu kuja useme Kiswahili kisha useme Kibaluya, Kiluya kama declaration ya Mayuge tumepitisha mali ni mbuzi tatu, maneno kwisha. Kisha hizi habari zienee kila pahali Western yote. Takbir. Haya, hiyo declaration ya Mayuge. Hebu sema kwa speaker.
Tumepitisha mbuzi ngapi? Tatu.
Tatu.
Weyamanie mbuzi chitatu. Weyamanie mbuzi chitatu. Sawa sawa.
Naam. Jambo moja lilikuwa zito sana kwa vijana wengi, bali ya kuoa kihalali walikuwa na nyakua nyakua wasichana watu kwa dirisha. Kwa hivyo tukasema, na mzee amepitisha hiyo leo kabisa, na chief pia, na kuwa tumesailisha mali itakuwa ni mbuzi tatu, hakuna mambo ya ng'ombe. Kwa hivyo takbir. Na kina mama pia wamesikia, na kina nyanya pia wamekubaliana nayo. Kina mama wamekubali? Ndio. Sasa tunataka kuolewa kwa kihalali, sio? Wale walikubali waonyeshe mkono. Sasa hii itakuwa ni political rally. Takbir. Mmekubali, sio? Mnataka kuolewa kihalali, sio? Hamtaki watu kunyakua nyakua. Haya, sawa. Kwa hivyo inshallah, mambo ni sahali, Uislamu ni sahali ni kuafikiana. Wavulana wako tayari wanataka kuoa, wasichana wako tayari wanataka kuolewa. Wazazi Wametoa idhini yao na ile mahari kidogo, inshallah watapeana, hata kama watapeana kidogo kidogo watapeana baadaye, na mali pia vijana pia wataleta. Kwa hivyo kila kitu itakuwa official, na kadhi yuko hapa, yuko hapa atafanya kila kitu official. Tunataka Mwenyezi Mungu aridhike na sisi, si ndio? Na Mwenyezi Mungu akiridhika na sisi, mambo yetu yote fi dunia wal akhirah itakuwa sawa. Lakini tukifanya mambo ya maasi, Mwenyezi Mungu pia haridhiki na sisi, na Mwenyezi Mungu anatuchapa kwa magonjwa, kwa uchumi, kwa na kadhalika, si ndio? Kwa hivyo sisi mambo inakuwa sahali. Kwa hivyo leo tumepitisha, na hizi habari ziko kwa Horizon TV, ulimwengu mzima utapeperushwa na hizi habari kubwa sana za Mzee Kasim, na Mzee Kasim atakuwa mzee mashuhuri sana ulimwengu mzima. Na wale pia ambao walikuwa naishi kinyumba nyumba, afallahu amma salaf, Mwenyezi Mungu anasamehe iliyopita. Wengine walikuwa wako na mpango wa kando kando na kadhalika, waje mbele. Mwenyezi Mungu anasamehe iliyopita, tufanye halali. Hata kama mtu yuko na ndevu nyeupe lakini alikuwa amenyakua, sasa kadhi iko hapa na leo amesamehe, hawezi kuchukua hatua. Chief pia hawezi kukuchukulia hatua, sawa? Uoe hata kama ndevu nyeupe hakuna shida. Kuja mbele, kadhi yuko hapa, ndakuozesha mara moja. Sasa mnaenda nyumbani kihalali kabisa. Jazakumullah khair.
Katika kesi mingi watu hawajaoana na wanataka divorce, wajaoana na wanataka divorce. Sasa unaangalia unashindwa, sasa huku kwetu tunaoanana namna gani? Mpaka mawakili wanasema na hao watu kwanza thibitisha ndoa bwana kadhi. Ukiendelea kuthibitisha ndoa hakuna. Sasa mara nyingi sisi huenda hivi, tunaangalia siku gani ulipelekea mzee sukari akasema muishi tu, tunasema wacha ndoa ianzie hapo. Otherwise ndoa nyingi hakuna, na sababu ni mahari ni mingi, ile mali ile ni mingi. Mzazi atasema we kijana umechukua msichana yangu, kaa na yeye. Kijana na msichana wakisema tunataka kufunga ndoa, wazazi wanawaambia ishini tu mpaka siku ile utaniletea ng'ombe zangu, mimi nitatoa ruhusa. Hiyo ndio iko nyingi kwa watu wetu huku, wengi wanaongoja zile ng'ombe zao. Kama utoe ng'ombe zao hakuna nikah. Mtu anazaa watoto 5, 6, 7 wanaisha. Kwa nini mjafunga nikah? Baba alikataa mpaka huyu aenda muone alete ng'ombe zake. Mwingine alipeleka ng'ombe 6, walikuwa wanataka 12, alafu na ng'ombe moja ya mjomba 13. Nampeleka 6, akaambiwa akimaliza atakuja, mimi niruhusu waende waoane. Hiyo ndio shida. Kama mtaweza kupunguza hii hata 6 ikue moja au ikue ile kitu mtu ako nacho, ile kitu mtu ako nacho. Mzazi mzuri anaambia kijana, kwa sababu sasa wamependana, hawezi reverse. Iko vitu vingine hawezi reverse. Unamwambia na ukipata kitu niletee, ukipata kitu niletee. Hisi watu wataishi vizuri sana. Na ndio unaona msichana anakimbia, hata ndiye ana plani vile atakimbia kutoka kwa baba aende kwa kijana. Ni msichana siku hizi anapanga mambo yote vile atatoka kwa baba, baba hatakubali, wewe tuende tu, tukishaenda tukisaa watoto 1, 2, 3 atakubali. Sasa twende polepole, wazazi wale wako nani, ndio ulishughulika kumlea mtoto huku na huku, lakini jua ya kwamba kijana pia amelelewa na wewe pia una wasichana. Hali hiyo inaenda tu round, mambo ya familia inaenda tu round kwa kila mtu. Kwa hivyo twende polepole na hizi mambo ya mali. Hii mambo ya mali ilikuweko, ingawaje haigongani na Uislamu. Yaani wewe ukitaka kitu na kijana akubali, hatuwezi sema ya kwamba sasa mkishaandika chini kama kotini, kama mmekubaliana ya kwamba utatoa ng'ombe 20 ama 30 ama 10, alafu ukaandika chini almuslimuna ala shurutihim, Waislamu kwa masharti yao, sivyo? Ni lazima mtu akija kotini kuidai baba, utalipwa, shamba yako itauzwa kidogo, tulipe ile ng'ombe ulisema utatoa. Lakini tusiende huko sana. Mara nyingi kitu kingine kiko ni kwamba baba anakataa kijana, msichana hawezi olewa na mtu fulani.
Na huko wanaendelea kutembea. The best way ya kufanya si vile mnavyofanya, si vile mnavyofanya. Si uende kuzini kwa sababu baba amekataa. Wewe enda kwa kadhi, mwambie baba amekataa, hataki kunioza kwa Muhammad. Unashtaki mzee, sivyo? Ambaye ni kitu ingine mzito kiasi. Wengine kidogo wameshtaki wazee, fulani amekataa baba amekataa kunioza kwa fulani. Sisi kitu tunafanya, tunaita baba, umekataa kuoza msichana wako kwa fulani, toa sababu. Baba ana sababu mbili. Sababu ya kwanza ni sababu ya kisheria. Sababu ya kisheria, huyu kijana ni mwizi, mlevi, nini, mambo machafu chafu, sivyo? Tutamwambia ti baba yako, ti baba yako. Hii watu wa maskini hawa, sababu zingine, sivyo? Maskini hawana kitu, tutaambia tutaosa na baba nakaa, tunaosa na baba nakaa. Sasa msichana awe ni mwenye kwenda kwa kadi kuliko kutoroka. Kitu kingine labda naweza taja kwa wale watu wamesilimu. Najua watu wamesilimu iko mtihani mkubwa. Sisi tukishasilimisha watu hakuna mahali mtu anasoma. Tuko na program kidogo unaweza endesha kidogo ya watu 10 tu, 10, 15 watakuja wasome. Hawa ndio shida ya dini hii sasa. Sababu mtu akishasilimu anarudi ni kama vile alivyokuwa kanisani. Yaani Uislamu rais ushasilimu umepata jina au na anapotea msikitini kabisa, na huyu anakuwa Muislamu, alafu anaoa msichana yetu, akishaoa wanazaa watoto wote si Waislamu. Hiyo ni shida. Watu wanaosilimu tuangalie njia tunaweza wafunza pia, sababu kama tuwafunzi ni hatari kwa Uislamu wakati huu. Nikiingia kwa mambo ya ndoa, najua mambo ya ndoa iko sensitive. Nataka kuuliza ndugu zetu, najua kuna mambo tuko nayo. Miongoni mwa mambo tuko nayo ambaye nataka tahadhari, usichukue bibi ya mtu, usichukue bibi ya mtu. Sababu Sheikh, unajua huku ukitaka kuoa bibi ya pili, si huko ni ya kwanza, ukitaka kuoa ya pili unaleta ile ya pili, ya kwanza inatoroka kwanza, anaenda kabisa, atamaliza mwaka huko nyumbani. Alafu akiuliza nyumbani huko kwao mahali anaishi, mashehe wanafanya iftar, wanasema ya kwamba bwana asipokushughulikia miezi mitatu minne, nikaa hakuna, waendelea. Wanaenda wanakula mchele, wanasoma Qur'ani siku yote, wanafanya mambo yao huko, wanamuoza kwa bwana mwingine. Sasa hiyo mambo mengi katika eneo hizi. Sitaki tuoze hapa watu na ako na mwanamke kama huyo. Hatutaki akuwe miongoni mwa hii group leo. Sababu ndoa kabla haijafunjika, wewe ni hata tukikuoza sahihi, hata tukakupa cheti sahihi kwa Mungu, bibi huyo ni wa yule bwana ya kwanza. Sasa tutaki kupromote zina iende daraja nyingine ya juu kidogo, na nyinyi mtatusaidia. Na kwa sababu ni watu wengi hivi, tunaweza watu wazee wamekaa huko wanaweza kutuambia ukweli ya hao watu. Sababu mimi sitaki kuingia kwa hiyo mtihani ya mtu anajua ya kwamba huyu alikuwa bibi ya fulani na hawajawachana, maanake njia ile wamewachana nayo haijulikani. Unajua kukithibiti ndoa, kuwachana ni lazima beyond reasonable doubt. Kuachana ni beyond reasonable doubt. Si hivi tu ati watu wamewachana, hakuna. Ni kama kuingia kwa dini, mtu amesilimu ameingia kwa dini, kumtoa kwa hii dini si rahisi. Na hivyo basi ikithibiti ndoa, kuachana beyond reasonable doubt. Sasa mtusaidie katika hiyo, tusiende ku upgrade zina. Yaani iko zina, ni zina tu, lakini tunasema hiyo imepita, alafu tunaipa karatasi. Hiyo pia muangalie. Na nyinyi ni Waislamu wazuri, nafikiri kama unakuja mbele ya watu, wewe ni mtu mzuri. Nafikiri hiyo tu ndio nataka kutahadharisha hawa kwanza, lakini mmefanya kazi kubwa. Mkifanya hii ingine tena, hata huko kwetu huko wamenishinda, itakuwa mzuri sana. Nimekuosa Mariam Ong'anyo kwa mahari mliyokubaliana na kulingana na kitabu cha Mwenyezi Mungu na suna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba kuishi kwa wema na kuachana kwa wema. Umekubali?
Naam.
Naam, nimekubali kumuoa Mariam Ong'anyo kwa mahari tuliyokubaliana na kulingana na Qur'an
Naam, nimekubali kumwoa Mariam Ong'anyo kwa mahari tuliyokubaliana kulingana na Quran
Na suna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Lakum baraka alaikum wa jamaa bainakum bikhair.
Amin. Takbir. Takbir.
Naam, tumekubali kuwaoa hao kwa mahari mliokubaliana na kulingana na kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'an na suna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba kuishi kwa wema, kuachana kwa wema. Baraka alaikum wa jamaa bainakum bikhair.
Katika kuishi kuna dhamana ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka dhamana ambayo kwamba ni ya hali ya juu zaidi. Anasema nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Baada ya kwamba tuna majukumu katika nafsi zetu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man yadhman li ma baina lihiyaihi wa ma baina rijlaihi adhman lahu aljanna, yeyote ambaye kwamba atatunza viungo viwili katika mwili wake, atatunza viungo viwili kisawasawa katika mwili wake, Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuwa ni mwenye kumdhaminia. Maana yake ni kwamba Allah anamlipa katika pepo. Kiungo cha kwanza ni ulimi wako. Lau utalinda ulimi wako, Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu ya yeye kukudhaminia wewe kupata pepo ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Pili, ikiwa utalinda katika yale ambayo kwamba ni sehemu ambayo kwamba ni asiri, kwamba hii sehemu unakuwa ni mwenye kuitumia katika vile ambapo kwamba Mwenyezi Mungu anaitaka, ina maana ile sehemu haiendi katika sehemu ambayo kwamba ni za haramu. Allah subhanahu wa ta'ala anakulipa katika pepo. Kila mmoja wetu leo anapoulizwa lengo lako kuu ni nini, unataka nini katika haya maisha, mtu anasema mimi nataka pepo. Na lau utakuwa ni mwenye kufuatilia katika yale ambayo kwamba Allah amepatia kulipa katika pepo, sio suala ambalo kwamba ni la rahisi. Sasa ikija pengine mtu anaishi na yule ambaye kwamba anaishi naye na bado hayuko katika misingi ya kidini, haya maisha ya kamwiste atayaishi mpaka lini? Haya maisha ya kuitana kwamba huyu ndio sweetheart wangu na haijapita nikaha kwamba amesema nimemkubali, atakuwa yeye analipi la kujibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu katika iman, ni bora zaidi unapokuwa ni mwenye kuhifadhi viungo vyako, pia iwe katika baada ya kuhifadhi ulimi wako na kiwiliwili chako, iwe utaangalia katika namna gani ambayo kwamba utasema mimi nilifanya hili kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna anayeoa isipokuwa ana malengo ya kuangalia ni kitu gani ambacho kwamba anakitaka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bal katika kuoa tunaoa kwa ajili ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia vile vile kutimiza yale ambayo kwamba ni zile shahawa zetu kwa wale ambao kwamba sheria imekubali. Sasa ikiwa inaweza ikatokea pengine kukatokea pengine mtu ameishi na yule ambaye kwamba anaishi na yeye hawako katika nikah, hawajaoana, hakuna yale ambayo kwamba ni mazungumzo baina yao, hawajakubaliana kwamba mimi nakubali kumchukua huyu na huyu pia vile vile anakubali kuishi na mimi. Lau litakosekana hili, tujue ndoa ambazo kwamba zinakuwa ziko hapo ni ndoa ambazo kwamba hazijathubutu kisheria, hazitambulikani na Uislamu. Na ikiwa ndoa haitatambulikana na Uislamu, ni yapi ambayo kwamba yanafuatia baada ya sehemu kama hiyo? Baada ya kwamba watu wamekutana, wanakaa watu wawili na baadaye kuna watoto ambao kwamba wanafata. Sasa itakuwaje mtu pengine baada ya kukaa katika ndoa anaona ni bora zaidi na kuanza kuzaa nje ambapo kwamba ni ya ndoa? Ni heri gani ambapo kwamba mtu ataitarajia, ama ni wapi ambapo kwamba mtu ataweza kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha Mwenyezi Mungu amkubalie katika yule ambaye kwamba ni mtoto? Na ikiwa ndoa haijathubuti katika misingi yake, je, huyo mtoto ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kukua atakuwa katika misingi gani? Atarithi upande gani? Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, kuna suala ambalo kwamba ni kubwa zaidi la sisi kujifikiria mojawapo katika yale ambayo kwamba ikiwa tunataka mtaa wetu uwe na nuru, mtaa wetu uwe na watoto ambao kwamba wana yale ambao kwamba wataleta katika mabadiliko, tuanze na kuzirekebisha Zile nyumba zetu, ndio hawa ambao kwamba wanachipuka na kuja, wawe wao watakuwa ni wenye kushikilia pale ambapo kwamba tutakapoachia, na watakuwa ni wenye kusogeza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mbele. Ni katika haya ambapo kwamba ni machache. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuongoza katika neema ya Uislamu, na pili tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupatia taufik na uwezo ya kufika hapa salama salimin. Tuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie juhudi zetu, na kwa wale ambao leo hii wataingia katika maisha ya ndoa, tuwatakia kila la khairi na baraka katika ndoa zao. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya kwamba ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kafa wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anatunadi kwa sifa ya waumini akisema, enyi mlioamini, enyi mlioamini. Amri ya Allah inakuja udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu kiujumla. Enyi mlioamini, ingieni katika Uislamu kiujumla. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, wala musiwe ni wenye kufuatia nyayo za shaitan. Innahu lakum aduwwun mubin, kwa hakika huyu shaitan kwenu nyinyi ni adui aliye wazi. Tunaangalia kuhusiana na aya hii, tujikumbushe mawili matatu kwa munasaba ya tukichunga wakati, na pia tuweze kupata faida kwa kukumbushana machache ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuita kwa sifa ya waumini akisema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Na tunaambiwa na Abdullah bin Mas'ud ama Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma ya kwamba wakati wote ambao tutasikia lafdhi ama nida ndani ya Qur'ani ikisema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, fantabihu, lazima tuzindukane, lazima tushtuke, lazima tutege sikio, kwa sababu imma ni khairi tunaamrishwa juu yake, ama ni shari tunatahadharishwa nayo. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii aliposema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, je, habari ipi nzuri ambayo Mwenyezi Mungu anatupatia? Anasema udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu kwa ujumla. Haitoshelezi tu mtu kusema nimekuwa Muislamu basi akawa tayari ashakamilisha yale majukumu yake kama binadamu. La sivyo, ndugu Waislamu. Kwanza hebu tuangalie, je, kuna tofauti kati ya mtu kuwa muumini na mtu kuwa Muislamu? Je, kuna tofauti kati ya mtu kuwa mu'min na mtu kuwa Muislamu? Kuna alaka gani baina ya maneno mawili haya? Maulama wakizungumzia wanasema ya kuwa ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atatumia lafdhi ya almuslim ama lafdhi ya alislamu, inajumuisha yote, Muislamu na mu'min. Lau atatumia lafdhi ya iman ama mu'min peke yake, inajumlisha yote mawili, alislamu wal iman. Lakini ikiwa itapatikana yote mawili sehemu moja, alislam na al-iman, inakuwa na tofauti bila shaka, na tofauti yake tunaipata katika hii aya. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, wala hakusema ya ayyuhalladhina aslamu, nyinyi mliosilimu, wala enyi Waislamu, bali Allah ananadi akisema enyi mlioamini. Kisha udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu kiujumla. Ingia katika Uislamu ewe muumini, ingia katika Uislamu. Je, ina maana ya kuwa mtu anaweza akawa mu'min na asiwe Muislamu? Ama kunawezekana mtu akawa ni Muislamu na si muumini? Hebu tuangalie. Ndiyo, inawezekana mtu akawa ni Muislamu na wala si muumini. Hili linawezekana sana. Qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul al-imanu fi qulubikum. Qalat al-a'rabu, mabedui, watu wa msituni walisema, walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakisema nini? Amanna, tumekuwa ni waumini. Tumesema ndiyo, mtu anaweza kawa ni mu'min na ni muslim, lakini si kila muslim ni mu'min. Qalat al-a'rabu amanna, Walisema hawa mabedui ya kwamba tumeamini. Qul lam tu'minu, Allah anamwambia Mtume, waambie hamjakuwa ni waumini, walakin qulu aslamna, bali semeni tumekuwa ni nani? Waislamu. Walamma yadkhulil imanu fi qulubikum, lakini imani ya kihakika bado haijaingia katika vifua vyenu. Hatari tulionayo leo hii, utapata wengi wetu tunajinasibisha katika dini ya Uislamu, lakini kwa masikitiko makuu, ima kwa kutojua ama kwa kukusudia, Uislamu wetu ni nusu kwa nusu, guu moja liko ndani, guu lingine liko nje. Yaani mtu anakuwa nusu Muislamu, nusu kabila lake, nusu Muislamu, nusu mila yake, nusu Muislamu, nusu taifa lake, nusu Muislamu, nusu jimbo lake. Haya tunayaona na tunashuhudia dhahir shahir katika jamii yetu ya Kiislamu. Lakini ndugu Muislamu, lile ambalo Mwenyezi Mungu anatushurutisha katika hii aya, anasema udkhulu fi silmi kafa, tuingie katika Uislamu kwa ujumla. Uislamu ndio mfumo wa maisha kama alivyotangulia kueleza shekhe mwenzangu kabla yangu, Sheikh Salim hafidhahullah, kwamba Uislamu ndio mfumo wa maisha aliyotuchagulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin, yeyote ile ambaye atachagua mwenendo na mfumo wa maisha ambao ni kinyume na mfumo wa maisha na mafundisho ya dini ya Uislamu, mtu huyu hayatokubaliwa kutoka kwake matendo yake, juhudi zake, kila chochote akifanyacho, bali huyu mtu atakuwa miongoni mwa watakaopata hasara. Kwa hivyo ndugu zanguni, ikiwa kweli tumekubali sisi ni Waislamu, ni sharti tuingie katika Uislamu kiujumla. Ndio maana hiyo Allah awajazi kila la khairi walioandaa hafla kama hii, wakaamua ya kuwa ikiwa kunao wenzetu ambao na amni Waislamu, lakini katika Uislamu wao wako na mapungufu kadha wa kadha, hebu tujaribu kusuluhisha yale mapungufu, kwa sababu kullu ibn adama khata, sote ni wakosaji. Wa khairu khataina tawabun, wabora wanaokosea ni wale ambao wanaomba msamaha, ukakiri kwamba kweli hili nimekosea, ya Allah nisamehe. Kwa hivyo wale wote ambao pengine kabla ya leo walikuwa naishi kiunyumba, yani unaishi kama mume na mke pamoja bila nikah shar'i, hakuna nikah ya kisheria imepita baina yenu, lakini leo ukaamua ya Allah narudi kwako, tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atakabalie na aghufirie na kuwasamehe makosa yaliyotangulia. Na kwa yule ambaye bado yuko katika hali kama hii, lakini hata kuwa miongoni mwa wale ambao watafungishwa nikaha yao leo, tunaomba sana, bado muda haujachelewa. Ghairi nia yako, eka azima yako, tanguliza jina lako hapa, mashekhe wapo watahalalisha unyumba kati yako na huu mwenzako ambaye umekuwa ukiishi naye, haijalishi miaka mingapi. Allah subhanahu wa ta'ala ghafurur rahim. Allah ni mwingi wa kusamehe, Allah ni mwingi wa huruma, anajua mapungufu yetu, anajua udhaifu yetu. Hili jambo la kwanza. Ama jambo la pili na la mwisho ni kwamba kama Waislamu sisi twafaa kuwa kielelezo chema kwa wenzetu wasiokuwa Waislamu, kwa sababu Uislamu hauuzwi kwa mali. La, Uislamu si bidhaa ambayo utenda kuiadvertise, la, bali wewe Muislamu ndo unaitangaza Uislamu kupitia nini? Kupitia tabia zako, kupitia mienendo yako, kupitia muamala yako na wale wasiokuwa Waislamu.